Za saa hizi napenda kwanza kujifahamisha mimi ni mtu gani. Mimi natoka kwenye radio ambayo inaitwa Swahili Talk Radio. Tuko na kipindi chetu ambacho tunaongea vitu vya Afrika. Kipindi chetu kina base sana kuwaweka Waafrika ambao wako na talent juu. Ndio kitu kimoja wapo kinanifanya mimi niko hapa leo kuja kuongea na nyie kama The Voice of African Denmark Production. Nataka mniambie kwa ujumla, wewe ni kama msimamizi wa hiki kikundi.
Ndio.
Bibi, mna matarajio gani katika kazi yenu?
Yaani sisi katika kazi yetu hii tuna mambo mengi ambayo tunatarajia kwa sasa, kwa sababu unaona bado kundi ilikuwa ingali mwanzo, na kwa sasa tunajitambulisha kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza kundi.
Naona pia hata hivyo nakukatiza, nataka kujua kwanza kabla hujaendelea, kwa nini mmechagua The Voice of African Denmark? Kwa nini mmechagua? Ni kitu gani kinawafanya ili jina mmelichagua?
Okay, ni mzuri sana. Tumechagua hiyo jina kwa sababu sisi ni Waafrika ambao tunaishi hapa Denmark.
Yeah.
Sasa tuliona inabidi tufue kitu kimoja kuhusu Kiswahili. Unaona Kiswahili ni lugha yetu. Hata tunakuja huku hatupashi kuisahau. Ni kitu kizuri tunapasha kuonesha, hata tunaonesha wazungu nao kama wa Danish, hata wengine wenye wanaishi huku Uropa wajue kama kitu gani au Waswahili nao wanakuwa wanafanya.
Ni kweli kabisa.
Unaona? Na sisi huko katika hali ya Kiswahili ni watu wengi ambao wanahusika na kufanya vitu kama mamovie, lakini hawajulikani sana kikazi. Na kwa ajili ya hiyo ndio kwa maana tulitosha hii jina ya kusema kama sisi ni kama vile Waafrika wenyewe wako Denmark, lakini tunaongea kuhusu mambo ya Kiswahili.
Ndio. Mnaonaje lakini katika kazi yenu, katika kupigana na kutaka kuiendeleza lugha ya Kiafrika? Kiswahili ni lugha ambayo Afrika nchi nyingi wanaitumia sasa hivi, ni lugha kubwa. Pengine mategemeo yetu tunapenda iwe lugha ya Afrika nzima, tunategemea hivyo, lakini hatuna uhakika. Ugumu wenu uko aje jinsi ya kuintroduce lugha yetu ya Afrika ambayo ni Kiswahili?
Aha, ni kweli kabisa. Ugumu iko kwa sababu unajua watu wengi wanaishi huku. Ile Kiswahili wanaona kama ni lugha ngumu, lakini katika kuitangaza wanakuwa wanafuatilia maneno, wanasikia sikia, inarudilia rudilia mara kwa mara, au kwenye mamuvi zetu au wakati tunazungumza na wa Danish wanafurahia, afu wanaulizauliza, tulisikia mnasema neno hiki hiki ndio kinaitwa nini? Hapo wanaanza kujifunza kidogo kidogo.
Kwa hiyo na maana nataka kuwafanya hata Wadenish na wenyewe wawe interest na sisi, kwa sababu kama sisi tunajionyesha tuko interest na jini watu gani sisi na lugha yetu ni lugha gani na tumetokea wapi, na wao watakuwa na interest kututaka kutujua sisi zaidi.
Ndio.
Pia ni katika mambo ya pia integration katika nchi hii.
Ndio.
Kitu kingine nataka kukuuliza, mimi sio mara ya kwanza kuwa na interview na nyie.
Ndio.
Siku zote mkiwa mnaniita nakuwa very exciting. Nawafuatilia sana katika kazi zenu.
Yeah.
Mko very, yani mko juu. Mnafanya kazi zenu na kazi zenu zinaonekana. Mnatoa majukumu kwa jamii ya Waafrika. Mimi ninavyoangalia filamu zenu najifunza kitu kipya kila siku.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna kitu kingine kikubwa sana, mnaanza kuwahusisha wasanii wakubwa wa Afrika.
Yeah.
Mlikuwa na Dada Lucy, msanii mkubwa wa Tanzania, na sasa hivi nasikia mko na msanii mwingine ambaye yuko kwenye hii hati ya muziki ambaye ni Mr.
Yeah.
Nice, pia naye mnaanza kuevolve. Na hamna siku nyingi mlikuwa pia Copenhagen kwenye show kubwa sana na wasanii wengi kutoka Hollywood, England, tofauti tofauti, Nigeria.
Yeah. Yeah.
Mko mnachukua very serious kazi yenu. Ni kitu gani kinawafanya, ni nini kinakupeni nguvu ya kupigania kazi yenu?
Ni kwa sababu sisi tunapendelea zaidi tupate kuonesha kama kazi hii ni kazi inatakiwa hii manchi ya kigeni, kwa sababu ni wengi ambao wanakuwa wageni wanatupenda sana, na hiyo hali ya kutupenda tunapendelea twende tunasambaza hivyo, kwa sababu wakati tunajulikana na wale wenyewe wanajulikana zaidi kiulimwengu hii, na hapo wataendelea kutufuatilia sana, na kupitia hiyo inatusaidia. Kama vile tulikuwa huko Copenhagen, huko tumeonana na maproducer wengi, na wale maproducer wanatuelezea kuhusu filamu ya kisasa, kwa sababu sisi tunaanza kufuatilia namna gani vitu vya Kiswahili vinaweza enda kwa vitu ya kisasa. Na hiyo ndio kitu yenyewe natutuma tusambae sana kufuatilia kila sehemu namna gani tutaenda kuonesha hii mambo ya Waafrika, kwa sababu tuliona kama wa Nigeria walishajulikana, lakini unaenda kukutana kama vile wenyewe wanacheza mamuvi za Kiswahili, wao hawajitokeze. Tukaamua kujitokeza kwa sababu tusambaze Kazi kama hii alafu nao wajulikane.
Hawajitokezi. Ni kweli kabisa. Lakini katika management yenu, kwa sababu mimi nimewajua siku nyingi na nimekuja kwenye arrangement zenu nyingi sana na nawafuatilia kwenye website zenu, kwenye Facebook yenu, naona vitu vyenu mnafanya.
Yeah. Yeah. Basi yani hawazuie kabisa.
Kama nilivyopata ufahamu, wewe ni mkubwa kiongozi wa hiki kikundi. Niko na swali moja la mwisho nataka kukuuliza.
Yeah.
Radio station yangu kama Swahili Talk Radio sasa hivi nimepata nafasi kwenye DR, wanataka kuniletea vifaa vyote vya studio, alafu niwe napeleka production zangu, yani napeleka kipindi kimoja kwenye Aarhus studio.
Yeah. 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 Yeah.
Je, kama nikiwaalika muwe mnijoin mimi katika kutafuta kitu gani tutakuwa tunawapelekea, mnasema mnaonaje?
Yaani sisi kitu kama ndio tunapenda. Ni kama vile nilivyotangulia kusema. Sisi tunapenda sehemu ya kuonesha, yani mambo hii ya Kiswahili iendelee kusonga mbele.
Sawa.
Tunapenda tupate kuonesha uwazi ya Afrika ambayo inazungumza Kiswahili na inatengeneza mamuvi za Kiswahili zipate kujulikana kiulimwengu. Unaona?
Mategemeo yenu vipi kwenye kuingia kwenye industry ya film ya Denmark? Mko na nafikiri iko chance.
Ah, sawa. Yaani kipindi kilipita, kuna miezi 3 imeshapita. Tulikuwa kwenye mkutano mkuu ya wote wacheza filamu wa hapa Denmark. Walituitisha hapo kwa sababu wanawahi kunaona vitu yetu sana. Tukafika hapo tukazungumza nao. Kuna wamoja wamejitokeleza, wao wanaitwa Nordisk Film.
Yeah.
Wale wamejitokeleza wamependelea kucheza na sisi.
Yeah.
Yaani tumepata bahati ya wengi wamefurahia kitu kama hii, kwa sababu ni mara ya kwanza mambo ya Kiswahili kuonekana na pamba moto.
Kazi yenu. Yeah.
Yeah.
Ladies and gentlemen, Safari yeye anatoka kwenye The Voice of Africa Denmark. Nilikuwa nako very pleasure kupata hii nafasi ya kuongea na wewe. Nategemea mtazidi kuniita na tutazidi kuongea, tutafanya kazi pamoja. This Swahili Talk Radio. Asante sana.
Asante, tumeshukuru kukuona.
Karibu sana.
Yeah, tutakuwa pamoja siku zote.
Asante.
Asante.